Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na tabia mpya ya baadhi ya vyombo vya habari, baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii au maeneo mengine ya nchi kujitolea tu taarifa nyingine zinahusu serikali, nyingine zinahusu taasisi mbalimbali za umma bila kuzingatia misingi ya utoaji wa taarifa. Kwa kama juzi ambavyo Mheshimiwa Rais amesema, alitoa maelekezo na maagizo kwa serikali, viongozi katika utumishi wa umma watoe taarifa kwa umma, waeleze miradi, waeleze matukio mbalimbali yanavyotokea kwenye taasisi zao. Nimeona leo nisisitize tena kwamba serikali ina utaratibu wake wa kutoa taarifa mbalimbali. Kwa hiyo watu wengine ambao hawahusiki na taratibu hizo hawapaswi kuingilia huo mfumo na hiyo itifaki, kama ilivyo kwenye maeneo mbalimbali, hata kwenye maeneo ya magonjwa ya kuambukiza, magonjwa mbalimbali ya milipuko. Ziko taratibu kwenye sheria ya huduma au sheria ya afya ya jamii zimeelezwa. Kwa mfano, ni kiongozi kwenye sekta ya afya wa kiwango gani anaweza kutoa taarifa. Lakini vile vile mnakumbuka kwa mfano mwaka jana Tanzania ilipopata wagonjwa wa korona wakatangazwa, wakati ule Mheshimiwa Rais alitoa itifaki ya viongozi ambao watasemea maradhi haya, ambapo ukiondoa viongozi wakuu wa kitaifa akiwemo yeye mwenyewe, akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wengine wa serikali waliopewa jukumu hilo alikuwa Waziri wa Afya na mimi msemaji mkuu wa serikali. Sasa tunashukuru kwamba ugonjwa wa korona kwa mfano tumeendelea kuudhibiti, lakini vile vile kama tulivyosema mara kadhaa, kutokana na maingiliano na wenzetu duniani huko, tunapaswa kuendelea kuchukua tahadhari za dhati kabisa, na Watanzania wengi wameendelea kuchukua tahadhari, lakini Mheshimiwa Rais ametuongoza vyema kabisa kwamba tuendelee kutokuwa na hofu, watu wafanye mazoezi, wale vizuri, waendelee na majukumu yao mashambani, maofisini, viwandani na kwingineko. Sasa naona kama kuna tabia mpya inajitokeza ya baadhi ya watu, mtu anajitokeza anaanza kutoa takwimu zake kuhusu maradhi mbalimbali, kuhusu vifo au kuhusu wagonjwa. Hili kwa niaba ya serikali naomba kusisitiza sio sahihi, na tuviombe hususan vyombo vya habari viachane kabisa na watu wa namna hiyo. Kila mwanajamii, asasi za kijamii mbalimbali, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa asasi nyingine kwenye sekta binafsi, kila mwanajamii kwenye maeneo kwa mfano haya ya magonjwa ya milipuko ya kuambukiza anapaswa kushiriki kwa maana ya kutoa elimu, kusisitiza wanajamii au watu wanaowaongoza hatua zile za kuchukua ambazo serikali na wataalamu wa afya kwa mfano wamezisisitiza, wamezieleza. Kwa hiyo wanapaswa kushiriki kwenye kuhamasisha jamii, kushiriki kuitoa jamii hofu na kuisisitiza masuala yale ambayo yapo kwenye miongozo. Ni muhimu sana tusisitize hilo, lakini utoaji wa takwimu na masuala mengine ya kisera kwenye maeneo haya yanapaswa kubaki kwa wasemaji rasmi ambao nimewaeleza hapo punde, lakini vile vile yanapaswa kubaki kwa wataalamu ambao wana dhamana ya kufanya hivyo. Niombe sana jamii yetu, mpaka sasa nchi yetu inakwenda vizuri, tumeondoa hofu, tunafanya kazi, tuko kwenye mipira, tuko kwenye matamasha huko ya burudani, tuko kwenye mautalii, watu wanakwenda, kumefunguka. Watanzania wako viwandani, wako mashambani, wako maofisini, wako mashuleni, wako vyuoni, wanaendelea na shughuli zao. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya, uimara wa miili, na tuendelee kumshukuru kwa hilo.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.